In David's case, the default value set in his life was that his birth mother died early. He became the youngest son, unloved by his father, ostracized by his many half-brothers, and from childhood his life was said to be that of shepherd.
Katika hali ya Daudi, kiwango chake ambacho kilishaamuliwa kuanzia mwanzo ilikuwa ni katika maisha yake, kwanza alizaliwa na kisha mama akafa mapema, na kisha akawa sasa ndio mdogo zaidi kati ya vijana, na hata alilelewa na baba ambaye hakumpenda, na kati ya mandugu zake yeye ndio alidharauliwa na kutengwa, na maisha yake ya utotoni alitengwa kando, hakupewa kazi za maana ya uchungaji, kuchunga tu wanyama.
But David met God the shepherd, and his default values were adjusted upward. From being a shepherd boy, he was reset to the value of a warrior who defeated Goliath, and further to that of the king of Israel.
Lakini Daudi hakubaki pale, alipatana na Mungu ambaye ni mchungaji wake. Na alipopatana na huyu Mungu mchungaji wake, alipangua viwango ambavyo vilikuwa vimepangwa mwanzoni mwa maisha yake, akawa anapanda juu akizidi kupanda. Ndio maana kuanzia pale pakuwa mchungaji mdogo wa wanyama, alipanda akapangua, akafika kuwa shujaa aliyeshinda Goliathi, na hakubaki pale, akazidi kupanda hadi akafika kuwa mfalme mkuu wa taifa la Israeli.
For us too, since we have got a shepherd, Jesus Christ, our good shepherd, how can we reset upward and positively reconfigure the default values of lack and deficiency we were born with?
Na sasa kwetu sisi pia, kwa sababu Mungu ndiye mchungaji wetu, Yesu Kristo ndiye mchungaji wetu, tutawezaje kupangua hali zetu, viwango vyetu vya mwanzo, tuzipangue tena licha ya ukosefu na upungufu ambao tulizaliwa nao?
Okay, we read this verse together. John chapter 10, verse 10 to 11.
Ukitaka jibu tutasoma, Tusome pamoja Yohana sura ya 10 mstari wa 10 hadi 11 pamoja.
Okay, let's go.
Tusome.
The thief
Thief comes only to steal and kill and destroy. I have come that they may have life and have it to the full. I am the good shepherd. The good shepherd lays down his life for the sheep. Amen.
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 Therefore, we must take Jesus Christ as the shepherd of our lives. Live a life that is plus life with Jesus. When the grace, love, and the power of Jesus become the plus in our lives, our lacks and flaws are adjusted upward, and we too can live with love, power, and faith like Jesus.
Natumai kupitia mstari huu umepata jibu. Kwa hivyo imetupasa tumchukue, tumfanye Yesu Kristo kama mchungaji wa maisha yetu, na kisha tuishi maisha ya plus, maisha ya kuongeza pamoja na Yesu. Kwani kwa neema yake na upendo wake na nguvu za Yesu zitafanyika kuwa ongezeko katika maisha yetu. Na kama itakuwa ni ongezeko, basi na upungufu wetu na udhaifu wetu na ukosefu wetu utarekebishwa, utapungua na tutazidi kupanda juu. Na ukafanya vile, na sisi pia tutajipata tunaishi maisha katika upendo, katika nguvu, katika imani kama vile Yesu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
This is recorded in Matthew chapter 16, verse 24.
Na hiyo pia utapata imenakiliwa kwenye Mathayo 16 mstari wa 24.
Read it once more together.
Hebu tusome na hiyo pia pamoja kwa sauti.
Okay, now go. Then Jesus said to his disciples,
whoever wants to be my disciple must deny themselves and take up their cross and follow me. Amen.
Therefore, this word means without the cross, I am nothing. Deny yourself. Take up the cross. And since the cross is a plus sign, the plus sign, plus symbol in mathematics, the cross, the plus. Follow after Jesus with it. Then Jesus and we become one through the plus. And the power of Jesus becomes a plus in us. The love of Jesus becomes a plus in us. And our lives become plus lives made abundant by Jesus.
Kwa hivyo sijasikia ukisema amina. Kwa hivyo neno hili linamaanisha pasipo msalaba mimi si kitu, mimi ni sufuri kabisa. Kwa hivyo ujikane, chukua msalaba uubebe, na kwa sababu msalaba vile unaona ishara yake inakaa kama ishara ya kuongeza kwenye hesabu, basi beba huo msalaba ni kama umebeba ishara ya kuongeza, na kisha umfuate Yesu. Kwa hivyo ukafanya hivyo, utembee na Yesu, basi utakuwa unatembea katika ongezeko. Kumaanisha wewe tembea na Yesu, utakuwa unachukua wewe ongeza na nguvu za Yesu, utakuwa na nguvu. Wewe ongeza na upendo wa Yesu, utakuwa na upendo wa Yesu. Wewe ongeza na maisha ya Yesu, utakuwa na maisha ya Yesu ya utele.
Do not try to live your life alone, but live a plus life united with Jesus. Be plussed with the God Shepherd, Good Shepherd, Jesus. Think together, consult together, pray together, and believe together. Then the history of Him for whom nothing is impossible will be fulfilled.
Basi usijaribu kuishi maisha kivyako peke yako, badala yake ishi maisha ya ongezeko, uungane na Yesu wa kuongezeka. Kwa hivyo ongezeka na mchungaji mwema ambaye ni Yesu. Kumaanisha popote uendapo ufikirie pamoja na Yesu, jadiliana pamoja na Yesu. Ukiomba usiombe peke yako, omba pamoja na Yesu. Ukiamini, amini pamoja na Yesu. Pale ndipo kazi ya huyo Yesu ambaye kwake hakuna kitu hakiwezekani itatimizika katika maisha yako.
Behold, I am with you always. And Isaiah chapter 41 verse 10, so do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand.
Na Mungu anazidi kututia ujasiri kutuambia, tazama niko na wewe kila wakati. Na kisha Isaia 41 mstari wa 10 anasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kulia wa haki yangu.
Why is David so famous? Because he lived taking God as his shepherd. How did he defeat Goliath? Did he win alone? No. You come against me with a sword and shield, but I come against you with the sword of the word and the shield of the cross.
Niulize, kwa nini Daudi alijulikana sana, alikuwa maarufu sana? Ni kwa sababu yeye aliishi akimchukua Mungu kama mchungaji wake. Sasa jiulize swali, Daudi ndiyo alishinda Goliathi, lakini hebu fikiria kwa undani, alimshinda aje? Alimshinda yeye peke yake? Hapana, alimshinda kwa sababu vile alitamka akisema, wewe Goliathi unanijia kwa mkuki na ngao na fumo, lakini mimi nakujia kwa upanga wa neno, kwa ngao ya msalaba.
When David fought against Goliath, physically he was endlessly lacking and full of deficiencies. But because he added God as a plus and reset the default values of his lacks and deficiencies upward, he was able to overcome Goliath abundantly.
Wakati Daudi alipigana na Goliathi, Kimwili Daudi alikuwa na upungufu mwingi, ukosefu mwingi kabisa, hata ingefikirika eti atashinda Goliathi. Lakini kwa sababu Daudi aliongeza Mungu kwa kutumia ile ishara ya ongeza plus, na kisha akapangua tena ile kiwango ambacho aliamuliwa katika maisha kutokana na upungufu na ukosefu wake, akapanda juu. Hiyo ndio ilimwezesha akashinda Goliathi na akamshinda, si ushindani kidogo, ushindani mkubwa kabisa.
The devil is a minus. He can only subtract. He steals grace. He takes away health, takes away joy, takes away thanksgiving. He robs answer to prayer. He snatches away victory.
Lakini Ibilisi na yeye ni wa kupunguza, yeye ni minus. Yeye kazi yake ni kupunguza peke yake. Ndio maana utapata ni kuiba neema, anaiba, mara anaiba afya, mara anakuibia furaha, mara anakuibia shukran, anakuibia hata majibu ya maombi ukiomba, anakunyakua, hata anakuibia ushindi wako.
But Jesus is the one who adds. He is a great multiplier. He adds health, he adds happiness, he adds joy, he adds grace, he adds thanksgiving, he adds heaven. He gives life and gives it abundantly, overflowing.
Lakini Yesu wetu ni tofauti kabisa. Yesu ndiye yule ambaye anaongeza, na si kuongeza ya plus peke yake, hata kuzidisha anajua sana multiplication. Ndio maana atazidisha afya, atazidisha furaha, anazidisha amani, anazidisha neema, anazidisha shukran, anaongeza hata na mbingu, anazidisha uhai, na kama ni uhai anapeana uhai tele inayomiminika.
Hallelujah.
Amen.
Thirdly, the sheep must follow the shepherd's leading, spreading the wings of faith to trust and rely on the shepherd and follow the shepherd's flow.
Ya tatu, kondoo lazima na lazima afuate mwongozo wa mchungaji, na si kufuata tu, na apanue mbawa zake za imani na mtegemee na muamini kabisa huyo mchungaji jinsi anamuongoza, na afuate mtiririko wa mchungaji.
There is a book called A Shepherd Looks at Psalm 23 by Philip Keller. And the reason this book is so impressive is that while many books are written from theory, it must be like this, or I've read such and such research. Philip Keller himself actually worked as a shepherd of for 8 years, gaining first-hand experience.
Kuna kitabu ambacho kinaitwa Mchungaji Hutazama Zaburi 23, kimeandikwa na Philip Keller mwandishi. Na sababu ya kitabu hiki kuwa cha kuvutia sana ni kwa sababu ukilinganisha na vitabu vingi, katika vitabu vingi waandishi husema haikosi iko hivi na vile, nilifanya utafiti nikapata hivi na hivi. Lakini huyu Philip Keller yeye ako tofauti kwa sababu alichoandika pale yeye mwenyewe alishuhudia, aliexperience mwenyewe, kwa sababu alifanya kazi kama mchungaji kwa miaka 8 na akapata experience ya moja kwa moja, si ya kusikia na kutafiti na kisha unaandika.
When explaining verse 2, he makes me lie down in green pastures, Keller notes that sheep will never lie down unless four conditions are met.
Na wakati anaelezea mstari wa pili ya Zaburi 23 ambayo inasema hunilaza katika malisho ya majani mabichi, huyu Keller anasisitiza ya kwamba kondoo hawezi kulala na atulie isipokuwa kama masharti 4 yatatimizwa kwanza.
First, sheep are fearful animals. So unless they are freed from all fear, they will not lie down.
Ya kwanza nasema kondoo ni wanyama waoga kabisa, ndio maana kama hawatawekwa huru na woga basi hawatawahi lala, hawatawahi tulia.
Second, Since they are social animals living together in flocks, they will not lie down as long as there is a conflict among them.
Na ya pili anasema kwa sababu kondoo ni wanyama wa kijamii, kumaanisha hawaishi moja moja, wanaishi kwa vikundi. Ndio maana hawawezi lala, hawawezi tulia kama kuna migogoro kati yao.
Third, when tormented by flies or parasites, sheep will not lie down.
Ya tatu anasema wakati kondoo wanasumbuliwa, wanateswa na wadudu na inzi, wale kondoo hawawezi lala na hawawezi tulia.
Fourth, sheep will not lie down if they are hungry.
Ya nne akasema kondoo akiwa na njaa hawezi lala.
The shepherd's task is to fulfill these four conditions so that the sheep can lie down comfortably and rest. Thus, if the shepherd is with them, even if all four conditions are not fully met, the sheep trust the shepherd, feel secure, and are able to lie down in peace.
Kwa hivyo kwa mtazamo huo, mchungaji kazi yake ni kutimiza masharti yale manne yatimizike, ndio isaidie kondoo kwa ustarehe aweze kulala na kutulia. Kwa hivyo kondoo akiwa na mchungaji, bora tu mchungaji ako karibu na yeye, hata kama masharti yale manne hayatatimizwa, bora tu mchungaji ako karibu nao, wanaamini huyo mchungaji, wanahisi wako salama na wanaweza hata lala kwa amani.
In this sense, the only one who can release a sheep from all worries is their shepherd. Therefore, whether the sheep are not peace or in anxiety depends entirely on the shepherd. A sheep will never lie down when anxious and anxious, and one who determined whether it can rest or not in solely the shepherd.
Kwa mtazamo huo basi, kunaye mmoja wa kipekee awezaye kuweka huru kondoo kutokana na wasiwasi wake, na huyo ni mchungaji wake. Kwa hivyo kondoo kuwa na amani ama kuwa na wasiwasi inategemea 100% na yule mchungaji. Kondoo hawezi lala, hawezi tulia kama ako na wasiwasi, na yule ambaye ataamua kama kondoo atatulia ama atabaki katika wasiwasi ni mchungaji na mchungaji pekee.
That is why for sheep, trusting and relying completely on the shepherd is rest itself. The duty of the sheep is to depend on the shepherd 100%.
Na hiyo ndio maana tunasema ya kwamba kwa yule kondoo, ile kuamini na kutegemea kikamilifu mchungaji wake, hiyo pekee ni tulizo kikamilifu, pumziko kikamilifu. Kwa hivyo jukumu la kondoo ni kutegemea na kuegemea mchungaji 100%.
When sheep believe in the shepherd, absolutely trust, follow, and rely on him, they are made to lie down in green pastures, becoming full and satisfied, delivered from suffering and enjoying the true rest and peace, like soaring on eagle's wings.
Wakati kondoo anaamini mchungaji kabisa kabisa, na kisha anamtegemea, anamwegemea na anamfuata, basi pale itamfanya kondoo alale katika majani mabichi akitulia, atahisi ametosheka, hajapungukiwa na chochote, na kwa kufanya vile atakuwa amewekwa huru kutokana na mateso, na atafurahia pumziko ya kweli na amani ya kweli, kana kwamba amepanda juu kwa mbawa kama tai.
This state is described in Isaiah chapter 40, verse 29 to 31.
Hali hii imeelezwa kwenye Isaia sura ya 40 mstari wa 29 hadi 31.
Okay, read it together.
Na hiyo tutasoma pamoja pia kwa sauti.
Okay, let's go.
Some.
He gives strength to the weary and increases the power of the weak.
Even youths grow tired and weary, and young men stumble and fall. But those who hope in the Lord will renew their strength.
They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint. Amen.
Amen. When it says they will soar on wings like eagles, one might think of it means the eagle flaps its wings powerfully and ascend in the sky. But that's not the case.
Wakati nasema watapanda juu kwa mbawa kama tai, pale mtu anaweza wazia ya kwamba inamaanisha ndio tai aruke juu, inabidi apige pige mbawa zake kwa nguvu kabisa, eti ndio apande juu, lakini hali si hivyo.
The English phrase is soar on wings, which is the same expression used to describe how a glider flies. A glider has no engine. It does not fly by its own energy, but rides on air currents using the flow of the atmosphere.
Kwa msemo wa Kiingereza inasema kupanda juu kwa mbawa, ambayo inafanana na maelezo ya kutaka kuelezea jinsi ndege inaitwa glider ama kite, ndege isiyo na injini yake, jinsi inaruka. Inatumia msemo huu kupanda juu kwa mbawa, na kama vile ndege hii haina injini, basi haiwezi kuruka kwa nguvu zake yenyewe. Inapanda juu kwa mkondo wa hewa na inatumia mkondo na mtiririko wa hewa kupanda juu.
The principle of an eagle rising into the sky is the same. When the sun hits the ground, the air warms and begins to rise. Amazingly, the eagle does not fly by flapping its wings, but searches for these rising thermal currents. When it finds one, it spreads its wings wide and rides the power of the updraft to soar.
Kanuni ya tai kupanda juu kwa mbawa ni vile vile na ndege hii ambayo huruka bila injini yake kwa kutumia mkondo wa hewa. Ni kusema wakati jua linawaka na kuchomoza ardhi, kisha ardhi inachemuka, na wakati ardhi inachemuka hewa moto inapanda juu, na wakati hewa moto inapanda juu, tai anatumia fursa hiyo. Ni ya kuajabisha kwamba tai haruki kwa kutumia mbawa zake, yeye anatumia, anatafuta ni wapi hewa moto inapanda juu, anaenda pale, na wakati hewa inapanda juu anatumia hizo nguvu za kupanda kujipandisha juu.
There are birds that fly by their own wing power. One is the sparrow. The sparrow flaps like this to fly. Huh? Like this. Look at me, look at me, look at me.
Angalia, acha kulala, angalia hapa.
The sparrow
Umeona?
is a sparrow.
Ndege wengine wanapanda juu kwa mbawa zao, kwa nguvu zao, wanapiga piga mbawa kabisa, kama vile kasuku mdogo ama shomoro, anapiga kabisa mbawa zake ndio apande juu. Lazima apige.
The sparrow flapping their own strength.
Shomoro lazima apige kwa nguvu zake, nguvu zake mwenyewe.
But eagle don't do like that.
Lakini tai hafanyi hivyo.
The eagle don't do like that.
Tai hafanyi hivyo.
The eagle ride the flowing of the wind.
Tai yeye anafuata vile hewa moto, anafuata.
Don't flapping. The eagle don't flapping. Don't flapping.
Hapigi pigi, hapigi pigi, hapana.
Only spread. Only spread.
Anaweka tu hivyo hivyo na anapanda na hewa juu.
Only spread. So in verse 30, when describing those who fly by their own strength, like the sparrow, it says, even youths grow tired and weary, and young men stumble and fall.
Ndiyo maana kwenye mstari wa 30 hiyo ya Isaya inaelezea wale ambao wanapiga piga mbawa kwa nguvu zao, eti anaona anaweza. Inaelezea kwa kusema wako kama mashomoro, yani hata vijana wenye nguvu huchoka na kulegea, nao vijana wanaume hujikwaa na kuanguka.
The youth mentioned here refers to young men at the peak of life, full of blood, vigor, and strength. Yet even such young men grow tired and weary, and the strong men stumble and fall. But who gains new strength?
Those who entrust their lives to the spiritual updraft like the eagle.
Ikisema vijana hapo, imetaja vijana, inamaanisha vijana wanaume, si wanawake. Wanaume ambao wamefika kilele cha maisha. Mtu amejenga, ako na nguvu, mwili, amejazwa damu, yani ako na ile nguvu kabisa. Hata hao inasema ya kwamba wao huchoka, huchoka kabisa, hujikwaa, hata kama ako na nguvu, hujikwaa na kuanguka. Lakini swali ni nani huyo ambaye hubaki na nguvu? Ni mtu ambaye hatumii nguvu zake, anakabidhi maisha yake yote katika mkondo wa kiroho kama vile tai.
That is why this eagle spreads its wing wide. It is not correct to say that eagle flies by flapping its wings upward. Rather, it is more accurate to say the eagle soars upward by spreading its wings. It is not about flapping, it is about spreading.
Ndio maana tai hutandaza, hupanua mbawa zake hivi. Kwa hivyo mtu akakuja kuambia ati tai hupigapiga mbawa ndio apande juu, amekudanganya kabisa. Tai hafanyi vile. Basi tai ni kupanua mbawa na kisha anapanda juu, si kupiga, kupanua mbawa.
Believing in Jesus is not like a sparrow fluttering with its own effort to survive, but like an eagle spreading its wings. There is a life of faith.
Kumwamini Yesu ni vile vile. Imani yetu ndani ya Yesu si kama shomoro kujipigapiga kwa nguvu zako mwenyewe eti ndio uishi. Hapana. Maisha ya kumwamini Yesu ni kama vile tai. Tandaza na upanue mbawa zako. Hiyo ndio maisha ya imani.
In fact, the eagle is a bird weak in flight. When it spreads its wings, they stretch over 2 meters, and the bird is very heavy. Because of this, unlike smaller birds, it cannot flap its wings quickly. Its body is too heavy and massive. So the eagle's very structure makes flapping flight difficult. Surprising, isn't it?
Mumeshangaa? Kusema kweli kweli, tai kama haujui ni ndege mzito, mzito kwa kilo kabisa. Juu wakati anatandaza mbawa zake hivyo, na akitandaza ni mita mbili, mita mbili ametandaza, na ndege mzito kabisa. Ingekuwa ndege wengine akitandaza hivyo lazima pige pige ndio apate balance, uwiano vizuri, asije akaanguka. Lakini huyu tai naye ni mzito, lakini bado anatandaza na bado amesimama, hana ugumu wowote. Kwani hamwezi shangaa hiyo?
So how can such an eagle with a body disadvantageous for flying soar into the sky? I already explained the experience, principle earlier. When Jesus becomes our shepherd, we are not like a sparrow fluttering to create our own wind and striving desperately to fly by ourselves. Instead, we ride on the wind the shepherd raises, entrust ourselves to his guidance, and are lifted to green pastures and quiet waters.
Sasa huyu ndege tai hakuna udhaifu aina hiyo ya uzito, udhaifu wa uzito, lakini swali bado, aje anapanda juu zaidi ya ndege wote, anapanda juu kabisa. Vile nimeshawaelezea, kanuni ni ile ile moja tu ya kusema ya kwamba na Yesu amefanyika mchungaji wetu. Kwa hivyo sisi hatuko mashomoro wa kupigapiga mbawa zetu, kujitengenezea upepo wetu ati ndio tusonge mbele kwa bidii. Hapana, badala yake tunatafuta upepo ambao mchungaji ametengeneza na kainua. Tafuta iko wapi, jiingize pale, ujikabidhi pale katika mwongozo wake, na pale ndipo atakuinua juu na utajipata uko kwenye majani mabichi na maji matulivu, umetulia kabisa.
Conclusion.
Natamatisha.
Pastor and shepherd may seem the same, but there is a difference. A pastor may simply preach in church and officiate at weddings or funerals, But a shepherd must take responsibility for the entire life of the sheep.
Sasa hapa kuna shida ya Swahili, mchungaji na mchungaji, lakini Kiingereza ni pastor na shepherd, ni watu wawili tofauti kabisa. Pastor, mchungaji pastor ni mtu tu wa kuhubiri tu kanisani na kuendesha shughuli kama harusi ama tuseme matanga, mazishi peke yake. Lakini mchungaji ambaye ni shepherd, ye lazima ajukumike katika maisha yote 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 ya yule kondoo.
When David lived out in the fields with the sheep, he made sure they ate grass fully, drank water to their fill, slept well, had their wool sheared, received medicine when sick, were cared for until healed, and were protected from wild beasts. A shepherd is one who takes responsibility for the entire life of the sheep in this way.
Mfano mzuri wa mchungaji shepherd wa kweli, angalia Daudi wakati alikuwa anaishi kule makondeni ama shambani kule pamoja na kondoo, yeye alikuwa anahakikisha ya kwamba hao kondoo wamekula nyasi kwa utele, wamekunywa maji wakajazwa na wamelala vizuri. Kama ni kunyolewa sufu ama manyoya yao wamenyolewa vizuri, kama wako wagonjwa wamepokea dawa vizuri. Yani alikuwa anahakikisha wako sawa, wameponywa na wamelindwa kutokana na wanyama wakali. Sasa mchungaji shepherd wa kweli ni anayejukumika katika maisha yote, si sehemu tu, yote ya kondoo wake.
That is why we call the founding senior pastor of Manmin a shepherd. The emeritus senior pastor is a shepherd. Because the senior pastor, his emeritus senior pastor, through countless prayers, received God's power. When the flock was sick, he healed them by power. When they were jobless, he prayed with power and the jobs were provided. When businesses failed, by prayer in power, they succeeded. When children faced hardships, their problems were solved by the power of prayers. By that power, he solved all problems of life for the flock.
Na ndio maana tunamuita mchungaji wetu mwanzilishi wa kanisa la Manmin, ndio maana tulimuita shepherd na tunamuita shepherd kwa sababu yeye kupitia maombi mengi yasiyo na mwisho alipokea nguvu za Mungu, na kwa nguvu zile akazitumikisha kwa maisha ya kundi lake washirika. Ndio maana wakati kundi lilikuwa na magonjwa, kwa nguvu hizo aliwaponya. Wakati walikosa kazi, kwa nguvu zile akiwaombea wakapata kazi. Wakati biashara zao zilianguka, kwa nguvu zile na kwa maombi wakafanikiwa na wakapata kazi na biashara zikaamuka. Wakati watoto walikuwa wanapitia magumu, kwa nguvu zake za maombi shida zile zote zikatatuliwa. Kusema kwa nguvu zile zake kwa maombi alitatua shida zote za maisha za kundi lake.
He did not merely preach and then, if the sheep became sick, say, go to the hospital for treatment. Or when problems arose, take care of yourselves. Not just as Jesus did. He healed every disease and solved every problem by divine power. That was what it meant for him to be a shepherd.
Na hata wakati alikuwa anahubiri, si kuhubiri tu pekee, ni kuhubiri tu na kisha kundi lake likiwa wagonjwa, anawaambia endeni hospitalini mujitibie huko, ama pengine wakiwa na shida zimeinuka maishani, yeye ashahubiri anasema sasa mujishughulikie nyinyi wenyewe. Hapana, kama vile tu Yesu alifanya, yeye aliponya kila ugonjwa, alitatua kila shida kwa nguvu za Mungu, na hiyo ndio tulikuwa tunamaanisha na tunamaanisha hata wa leo tukimuita shepherd, mchungaji.
Our current senior pastor too, following the senior pastor, is not only a pastor but also part of fiery prayers, receives the power, and as a shepherd leads the flock to the green pasture of the gospel of sanctification and to the waters of grace overflowing with the Holy Spirit.
Ni vile vile na mchungaji wetu mkuu wa sasa, mchungaji ambaye alifuata yule wa kwanza. Yeye si mchungaji pasta peke yake tu, lakini pia zaidi ya kuwa pasta, siku hizi anaongeza maombi ya bidii sana, anapokea nguvu, na kama mchungaji shepherd anaongoza kundi lake kwenye majani mabichi. Majani mabichi inamaanisha injili ya utakaso, na kisha anawaongoza katika maji matulivu ya neema, kumaanisha anawaongoza katika mumiminiko na ujazo wa Roho Mtakatifu.
Even if I stake my entire life on the fluttering wings of a sparrow, there is no satisfaction, no rest. But when, like an eagle, I spread my wings, trust the river and follow the shepherd God, the shepherd Jesus, then even when I run, I will not grow weary, and when I walk, I will not be faint. I will be led to green pastures and quiet waters.
Na ndio maana na mimi nakiri na nataka na pia we ukiri ya kwamba hata nikiweka maisha yangu yote kwenye mbawa zinazopigapiga kama shomoro, hakuna kuridhika, hakuna pumziko. Lakini nikawa kama tai na nipanue mbawa zangu na nitegemee na kuegemea na kufuata mchungaji wangu ambaye ni Mungu, mchungaji wangu ambaye ni Yesu, basi nitajipata nakimbia wala sitachoka, nitajipata natembea wala sianguki, na nitajipata mwisho niko kwenye majani mabichi na maji matulivu.
Therefore, let us all spread the wings of our prayer.
Basi naomba kila mmoja panua mbawa zako za maombi.
Not only you respond to simple amen, also please spread your wings, your arms, spread, spread.
Si amina tu, amen pekee. Useme amen ukifanya hivi.
Let us all spread the wings of prayer.
Tandaza mbawa za maombi.
And let us spread the wings of the word.
Tandaza mbawa za neno la Mungu.
Don't like this, like a sparrow.
Kuna mtu ameanza hivi, unataka kuwa shomoro.
Don't like this. Spread, spread. Let us all spread the wings of faith.
Tandaza mbawa za imani.
Let us all spread the wings of thanksgiving.
Tandaza mbawa za shukran
Spread the wings of love.
na mbawa za upendo.
Let us spread wide the wings of power.
Tandaza mbawa za nguvu.
Okay, take off.
Haya, shusha.
Rising the wind, the Holy Spirit. Follow the Shepherd God and the Good Shepherd, Jesus Christ.
Na ukipanua usibaki pale, panua ukitafuta upepo unaoinuka wa Roho Mtakatifu, ufuate na ufuate mchungaji wako Mungu na Yesu Kristo hivyo.
Then, even in lack and deficiency, may you all become believers who enjoy true happiness. I bless you in the name of the Lord.
Na ukafanya vile hata katika ukosefu na upungufu wako, naomba ya kwamba utageuka kuwa muumini ambaye anafurahia furaha ya kweli. Na wabariki kwa jina la Bwana wetu.
Okay.